Kuna mahali tunacheza na wabadhirifu, na wanasema ukicheza na nyani utavuna mabua. Hakuna mtu atakayekubali kuvuna mabua wakati watu wameajiriwa. Kanuni, taratibu na sheria zipo, miongozo ipo, taratibu zote zipo, lakini fedha kiasi hiki milioni 457 zote hazijulikani zilipo. Lakini mimi nafahamu mahali zilipo, ziko kwenye shughuli binafsi za watumishi husika. Kwenye kitabu hiki, ni kitabu hiki ni kikubwa na kina hoja nyingi, hoja 66, lakini kwa haraka haraka ukipiga mahesabu ya hizi hoja inawezekana asilimia 90 hoja zote zinatokana na kitengo cha manunuzi. Na nikawa najaribu kupata maelezo hapa. Kitengo cha manunuzi kina mkuu wa idara ya kitengo husika, maana tunajua ni mkuu wa kitengo lakini ana hadhi sawa na mkuu wa idara. Na kama yupo, kwa nini matatizo makubwa namna hii yanatokea? Miongoni mwa matatizo hayo kwenye kitengo cha manunuzi ni pamoja na baadhi ya kazi zinatolewa hakuna ushindanishaji wa bei kama ambavyo sheria zinahitaji. Wakati mwingine inatumika single source ambayo inatia mashaka. Halafu wakati mwingine kuna missing document, kuna document za manunuzi hazionekani na manunuzi yamefanyika, lakini kuna vitu vingine havina idhini ya tender board, vingine havina idhini ya kamati ya fedha, lakini kuna vingine haviingizwi kwenye leja zinazohusika. Ukiangalia kama nilivyosema, asilimia 90 ya hoja inahusu kitengo cha manunuzi kutokutimiza wajibu wake ipasavyo na kukiuka sheria, kanuni na taratibu za manunuzi. Ndio maana hizi hoja zote zikawepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, namtaka mkuu wa kitengo hicho pamoja na watumishi alionao ajitathmini yeye mwenyewe kuona kwamba hii nafasi anaiweza au anatuchezea, kwa sababu haiwezekani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, kuanzia ile 2015 16 mpaka sasa hivi hoja ni hizo hizo, kwa asilimia kubwa zinakuwa za kitengo cha manunuzi. Kwanza nampa onyo kali, lakini namtaka ajitathmini, na anatoa kipindi cha miezi 3 ajitathmini, na wanaomsimamia wamfanyie tathmini.